Mpoki Buya Kamina Mwandagasia,
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
uhali gani bwana?
Tupo huku sisi kama hatupo, lakini ndo hivyo tulikuwepo kotokako. Nyamani amani kama mbinguni, ila amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine basi amani hiyo Mwakilembe hakuna.
Naam. Aha, sasa tumeona mtaalamu Vladimir Putin, unanipata eh?
Nakupata vizuri sana Mwakilembe.
Eh.
Amefanyaje?
Putin amesema watu wa magharibi wanajaribu kuongeza tishio la kutumia nyuklia. Ndicho alichokiongea baada ya kuwa walikuwa wanajadiliana kuwa wanatakiwa waende hapo kwa ajili ya kumsapoti Myahudi wao huyu Zelensky na majeshi na wapeleke vikosi lakini na askari pia. Lakini hiyo ni kama alikuwa ameropoka huyu nini rais wa Ufaransa, kitu ambacho rais wa amini huyu kansela wa Ujerumani, Marekani pamoja na Uingereza wao walisema hapana, itakuwa ni kuingia moja kwa moja kwenye vita na NATO na Urusi. Sasa sijui hili wewe unaweza ukali ongeleaje labda.
Nani huyo alilopoka huyo?
Kama kawaida yule rais wako aliyetandikwa vibao mtaani kule nani Macron,
Alilopoka yule bwana.
yeye aliropoka kuwa hapa panatakiwa jeshi NATO tuingie moja kwa moja pale Ukraine ili tukapambane na jamaa.
Mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe, niseme wazi kabisa ya kwamba
Mm.
ni mpango ambao upo, na unapoona wanasema kwamba wanataka wapeleke majeshi basi ndani ya Ukraine, haimaanishi kwamba hawatapeleka.
Uh-huh. Eh. Uh-huh. Mm.
Nimesikia baadhi ya mataifa wanasema hapana, mimi sipeleki, mimi simo, mimi siwezi kupeleka kule, itakuwa ni kuingia vitani moja kwa moja na Urusi. Kwani Mwakilembe, nikikuuliza ndugu yangu, kwani watu hawajaingia vitani na Urusi mpaka sasa?
Sawa. Ni miaka miwili wameshaingia naye vitani.
Mungu akamwambia hapana, hatuwezi kupeleka majeshi Ukraine kwa sababu tutakuwa tumeingia vitani moja kwa moja na Urusi. Kwani wanamuogopea? Wanaogopa nini?
Mhm.
Wanaogopa nini? Yaani wanaogopa kwa nini? Tutakuwa kila kitu, hapana, tutakuwa. Wanaogopa nini kuingia vitani na Urusi? Kwani sasa hivi hawako vitani na Urusi?
Mm. Wako vitani na Urusi.
Sasa swala la kuogopa kwamba tutakuwa tunaingia vitani na Urusi moja kwa moja, kwani sasa hivi hawako vitani na Urusi? Kwa Mwakilembe, nikwambie kitu kimoja, wanapozungumza jambo mwanzoni kabisa walizungumza kwamba tupeleke mifumo ya ulinzi ya HIMARS.
Mm. Mm. Eh.
Hapana, ukipeleka HIMARS Urusi atachukia.
Mhm.
Wakapeleka na Urusi akachukia kweli.
Ndio.
Haya, tupeleke mfumo wa Patriot, Urusi akaonya, akawaonya, nyie nakwenda mwanakwenda, msithubutu, msithubutu, adhabu itakuwa ni kali mno, mkisogeza adhabu ni kali.
Mm. Aha.
Wakaona tusipeleke, wakapeleka Patriot.
Eh.
Sawa.
Ah.
Haya, wamekaa kidogo, wakapeleka Storm Shadow. Wamekaa kidogo, wakasema tupeleke ndege za kivita za kisasa hatari zaidi F_16.
Eh. Mm.
Sawa Mwakilembe.
Mhm.
Wakaongea pale, ndio hizo ambazo wanajeshi wa Ukraine wako Ulaya, wengine wako Oklahoma Marekani, wanafundishwa kwanza Kiingereza, wakishakaa sawa wanafundishwa namna ya kuendesha hizo ndege.
Mm.
Lakini zile ndege gharama yake ni kubwa, pia Marekani ana hofu kwamba huenda zikatunguliwa kule.
Mm.
Hawajapeleka, ila ni mpango ambao ushasainiwa tayari.
Ah.
Walikubaliana Japan, G7 wakiwa Japan walikubaliana.
Mhm.
Na kipindi hicho Volodymyr Zelensky alikuwa alienda Saudi Arabia, baadaye akaenda Japan. Walikubaliana kupeleka ndege hizo, mpaka sasa hivi hawajapeleka. Sawa?
Mhm. Mhm.
Mwakilembe, Macron kama Macron tunafahamu ni mropokaji mzuri sana, lakini anachokiongea ameongea kwa sababu Volodymyr Zelensky alishazungumza ya kwamba amepoteza majimbo, amepoteza miji.
Mm. Eh. Mhm. Mm. Ndio. Aha. Aha.
Mpaka sasa kwa asilimia Umoja wa Ulaya na Marekani wamepunguza msaada kwa asilimia karibia 60.
Eh.
Msaada wa kijeshi umepungua kwa asilimia 60. Hatujui kwa sababu ya rushwa, hatujui kwa sababu ya fukuza. Maana Baba Zelensky pia kafukuza sana viongozi wenzake, fukuza sana.
Kashfa ya rushwa imeitafuna sana Ukraine mpaka sasa, lakini alizungumza wazi kabisa ya kwamba ni kwa sababu tu Ukraine haina silaha, ni kwa sababu tu Marekani amepunguza 60% ya misaada Ukraine na Umoja wa Ulaya, ndio maana wamekwama, ndio maana wanafeli, ndio maana hawatoboi.
Mhm. Mhm.
Lakini
Eh.
labda huenda Mwakilembe kwa pengine wangempelekea misaada ya kutosha Zelensky, wakampa inavyotakiwa, wakampa inavyotakiwa, wakampa bila hiana, sogeza sogeza sogeza.
Eh. Aha.
Tungezungumza mengine hivi ninavyozungumza, pengine huenda
Huenda.
pengine huenda sawa, huwezi kuwa na sawa, utakuwa na uhakika mbele ya Urusi.
Mimi nikajua wewe una uhakika bwana.
Hauwezi kuwa na uhakika mbele ya Urusi.
Eh.
Huwezi kuwa na sure bet kwamba eti niende, huwezi kuwa na uhakika mbele ya Urusi. Na njia pekee ya Umoja wa Ulaya wanasema kwamba oh, tunaogopa Urusi.
Mhm.
Hapana, waende. Urusi tayari yuko tayari, wao waende tu, wataka vita.
Eh. Eh.
Wao Mwakilembe waende, wanaogopa, wao waende. Urusi yuko tayari muda wowote, wao waende, sio wataka vita, waende tu.
Mhm.
Na moja ya makubaliano ambayo wamekubaliana kwenye kikao cha huko Munich Jerumani, ambacho kikao kipindi cha siku mbili, Ursula von Leyen huyu alisema wazi kabisa kwamba wamekubaliana kusimama na Zelensky kuliko kipindi chochote kile.
Eh. Mhm. Eh.
Kumbuka kauli ambazo alizungumza Stoltenberg mwaka jana na mwaka juzi ya kwamba kushindwa kwa Ukraine ni kushindwa kwa Umoja wa Ulaya, na akina Ursula von Leyen wasema kabisa wazi na Macron mwenyewe kwamba Urusi akishinda vita Ulaya iko hatarini, na wanatakiwa wawe makini.
Mm. Eh.
Kama kuna kipindi wanatakiwa Umoja wa Ulaya wamsupport Zelensky ni kipindi hiki sasa hivi.
Kwa nini?
Ni miezi mitano tu, wana miezi mitano tu Umoja wa Ulaya kumsupport Zelensky. Vinginevyo akiingia madarakani, atuombee, tunaombea Donald Trump.
Mhm.
Trump akiingia madarakani, Umoja wa Ulaya hapo katika hali mbaya zaidi.
Kwa nini?
Trump hapendi vita.
Aha.
Trump anakuja kujenga dunia upya. Trump anakuja kutibu yani Trump, yani kama kuna kipindi wanatakiwa wawe makini sana Umoja wa Ulaya wampe silaha sasa hivi Zelensky.
Mm. Mm. Mm.
Trump akiingia anafuta misaada, anafuta kabisa, anasitisha kabisa misaada.
Eh. Mm.
Yule ajali, yule anaangalia Marekani kwanza, angalie wengine, Marekani kwanza.
Eh. Eh.
Kwa kipindi pekee ambacho Umoja wa Ulaya wanaweza kumsaidia Zelensky vizuri ni kipindi hiki, lakini sio kipindi ambacho Trump atakuwa ni rais pale ndani ya Marekani.
Mhm.
Ndio labda waombe wasiombe asiingie madarakani. Yaani waombe afu wasiombe Trump asiingie madarakani.
Mm.
Kwa sababu Mwakilembe na pia vile vile NATO Mwakilembe wapo
Eh. Mhm. NATO hao.
Ukraine.
Eh, eh.
Wapo Ukraine. Wengi tu.
Ndio.
Wengi. NATO wako wengi wanaotungua ndege za Urusi, wanaotungua meli za Urusi, wanaopiga drones zile, wanaopiga jimbo la Belgorod kule, wale wote ni NATO. Ukraine hana uwezo wa kutungua ndege za Urusi.
Mm. Mm.
Ukraine hana mifumo hiyo. Ile mifumo yenyewe inahitaji mtu ambaye ni mzoefu wa kuoperate. NATO wapo ndani ya Ukraine, ndio wanaotoa mafunzo kuonyesha Ukraine na maelekezo ni NATO.
Kuna kitu kwenye vita wanaita proxy war na proxy war.
Waita?
Proxy war yani vita mtukati ambayo unapigana lakini sio wewe uko nyuma ya, ambayo sasa wanasema anayetungua hayo hizo meli vita hizo ndege hasa hasa ni kutumia Mwingereza, lakini wanasema naye Putin ni kama anamnyoosha Mwingereza kupitia hiyo hiyo proxy war, yani kwa wale nini wale jamaa wale wa Yemen, wazee wa Yemen wale kulipua meli hizo za Marekani, kulipua meli za ili wewe unaweza ukalizungumziaje hilo?
Mwakilembe, rudia kidogo hapo, ulikuwa unakatakata unasema?
Nasema hivi, kuna kitu kinajulikana kama proxy war kwenye vita, na Na maana yake ni vita mtukati, yani unapigana lakini ni mtu mwingine katikati yupo, lakini wewe uko nyuma ya kitu ambacho Mwingereza ndicho anachokitumia hapo Ukraine kwa ajili ya kulipua hizo meli vita za Urusi, kulipua hizo ndege za Urusi.
Ndio.
Lakini inaaminika pia kuwa kuna mikono ya Urusi kuwasapoti wazee wa Yemen katika kulipua lipua hizo meli za nini za Mwingereza na za nini Marekani na za Israeli. Hivyo wewe hili unaweza kulizungumziaje?
Mikono ya Urusi, Mwakilembe,
Mm.
umezungumza vizuri sana. Huenda ni kweli unavyozungumza, lakini huenda pia sio kweli.
Aha.
Urusi hawezi kuwepo ndani ya Yemen. Kwanza hayupo ndani ya Yemen, hayupo ndani ya Yemen Urusi, isipokuwa Urusi anasaidia Yemen kupitia Irani.
Aha.
Uzoefu wa kijeshi ni kati ya Urusi na Irani.
Sawa.
Urusi na Irani ndo wanabadilishana uzoefu wa kijeshi, ni Urusi na Irani, Urusi na Korea Kaskazini, Urusi na China.
Ndio maana nikasema proxy war.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Aha. Aha.
Na vivyo hivyo Irani anaweza pia akatumia uzoefu wa Urusi kuwasaidia Wahuthi wa Yemen.
Eh.
Lakini uwezo wa Wahuthi wa Yemen ambao wanao Mwakilembe, uwezo ule ni uwezo wa Irani.
Mhm. Ehe.
Irani ndo anayetoa mafunzo kwa Wahuthi wa Yemen.
Mhm.
Irani wanatoa mafunzo kwa Hamasi.
Eh.
Irani wanatoa mafunzo kwa Hezbollah.
Mhm.
Irani anatoa mafunzo kwa makundi mbalimbali Islamic Jihad ni Irani.
Ndio.
Ndio ilikuwa kazi maalum ya marehemu au kamanda Kasimu Suleimani ambaye aliuawa na drones ya Marekani MQ ile huko Baghdadi miaka miwili iliyopita.
Eh.
Lakini Mrusi hawezi kusaidia moja kwa moja, anawasaidia ndio, lakini sio moja kwa moja, ni kupitia Irani.
Mhm. Okay.
Kupitia ni kama vile unavyoona Saudi Arabia, yeye kwenye vita hayupo, lakini ametoa uwanja kwa Marekani, ametoa uwanja kwa Uingereza ili waishambulie Yemen.
Aha. Ah.
Ya Saudi Arabia au Saudi Arabia yeye hayupo kabisa, hayupo kabisa, hayupo kabisa.
Mhm.
Mabomu yale, maroketi yale, makombora yale ambayo wanatumia Wahuthi yanatoka wapi? Yanatoka Irani.
Eh. Ai.
Yanatoka Irani, na mengine machache wana design wao wenyewe.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mtu ambaye anasaidia Wahuthi moja kwa moja ni Irani. Ila anayeisaidia Irani ni Urusi.
Okay.
Aliyesaidia Irani ikasimama hapo ilipo mbali na vikwazo ni Urusi na China.
Aha.
Kwa hiyo Urusi huenda anawasaidia Wahuthi, anawasaidia wa Hamasi, anawasaidia Hezbollah kupitia Irani.
Mhm.
Na pengine vile vile huenda pia anawasaidia na mbinu namna ya kufanya, namna ya kupambana, sababu kumbuka Hamas wameenda Urusi mara mbili.
Ndio.
Mara mbili wameenda Urusi Hamas. Hatujui kule Urusi walizungumza nini.
Eh.
Hatujui walipanga nini. Maana walipotoka Urusi walivyokuja, walikuja na waraka, lakini moto wao ni ule ule.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo Mwakilembe hapo kidogo anasaidia ndio in indirect way, sio moja kwa moja.
Mm.
Anayesaidia moja kwa moja mpaka sasa tunachokifahamu ni Irani.
Mhm.
Urusi anasaidia in indirect way, yeye mwenyewe Urusi yuko vitani na Wamanyang'au.
We. Mhm.
Lakini NATO kama NATO
Ndio.
wapo NATO pale Ukraine.
Sawa sawa.
Mwakilembe, mwalimu, mimi naomba niishie hapo.
Na. Haya, nakushukuru.
Asante sana.
Haya.
Haya.